Ya kila siku inayozungumzia maqamu muraqaba katika zile maqamatul haya, maqamatu suluki wal adab au maqamatu tasawuf. Kuna maqamu al-amal, kuna maqamu al-iman, alafu kuna maqamu al-muraqaba. Tulipoizungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Saidina Umar ya Jibrilu kuja kwa Mtume kumuuliza nguzo za imani, alikuwa anazungumzia maqamu al-amal, utendaji. Akatoka katika utendaji akauliza arkanul iman, maqamul iman au maqamul qalbi. Moyo sasa uchukue nafasi yake kwa huyo anayekwenda kuabudu, moyo wake utakuwaje? Alafu mwisho akafunga katika makamu muraqaba, kumhudhurisha Mwenyezi Mungu katika mzunguko wa maisha yako ya kila siku. Popote utakapokaa, hisi kwamba Mwenyezi Mungu yupo ndani yangu. Na hii wasije wakadhania watu kwamba maana yake ni kutoteleza, kutofanya dhambi ndio makamu muraqaba. Hapana, makamu muraqaba anaweza kuwa naye mtu ambaye dakika 10 zilizopita akatenda dhambi, lakini alipokaa peke yake Allah anamjilia kana kwamba anaona nipo katika mabano. Hawa watu wa makamu muraqaba baada ya kutoka kutenda dhambi wanaguswa na Qur'ani, aya ya pili ya surati Al-Qiyama, wala uqsimu bin nafsi lawama. Hawa ni watu wa makamu muraqaba. Allah anazisifu na kuziapia nafsi zenye kujisuta baada ya kutenda makosa. Makamu muraqaba, maisha haya ya kumjaza Mungu kwenye maisha yako, kwenye macho yako, pia yanamuhusu aliyetenda makosa na aliyetendewa makosa. Rafiki yangu namuona hapa, mwana madrasa mwenzangu Abdallah Jongo, fundi. Sasa umekwenda kujenga nyumba ya mtu, au kakwambia bwana, kidogo kuna kreki katika ukuta, naomba uje unirekebishie. Akaenda akapambana, kufika jioni anapewa 2000. Uzito wa kazi haujui mwenye kazi, uzito wa kazi anayejua mtenda kazi. Haya ni makosa kila siku unayazungumza. Hakikisha aliyetenda kazi sio mwanafunzi wako, sio mwanao. Hakikisha anaridhika kwenye kile unachompa. Tusitumie nafasi zetu vibaya. Babako sio kafa, jukumu la kumuosha babako ni lako. Unapomfuata Sheikh Isa aje kuosha maiti ya babako, hakikisha ile ni ajira umlipe. Sio kwa sababu Sheikh Isa imamu wetu nampa 5000 imeisha hiyo. Sheikh, inshallah Mungu akubariki. Uislamu sio hivyo. Uislamu sio hivyo. Vinginevyo mkubaliane mpaka muridhiane. Umekwenda baba shop kwa sababu unamjua Manara, yule mjumbe wa kamati ya msikiti pale Maputo, mimi katika umini wa pale. Tena leo Ijumaa alikusanya kusanya hela na mimi nikachangia pale. Umekwenda kunyoa nywele, umemaliza unampa 300. Sheikh, inshallah hiyo ndio mambo niliyokuwa nayo. Ala, unajua bei yake. Wewe unapeleka kichwa lako tu, unanyolewa, unaondoka, unatoa unachotaka wewe. Lazima ujue makamu muraka. Hebu muweke Mungu mbele, wapeni watu haki zao. Sasa kwa sababu wewe ndio Sheikh Musa imamu wetu, basi unakwenda katika meza za watu, basi unachukua machungwa, ndimu, ndizi, unaondoka. Inshallah Mungu akubariki.
Unawapa dua. Shekhe, unajua msingi aliyoweka pale wa kwake ama kakopa? Huoni unaweza ukamsababishia matatizo kwenye biashara yake, kwa sababu wewe shehe labda kakopa, anahangaika kupata cha kulipa kule alikokopa. Usitumie ushehe wako vibaya kupora vya watu. Makamu murakaba, mweke Mungu katika maisha yako, hisi kwamba hili kama nafanyiwa. Lakini na wewe uliyetendewa kosa, makamu murakaba, mweke Mungu mbele, mhudhurishe Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako. Ndiyo kashatoa usichokitaraji, kashatoa kisichokuwa halisi. Makamu murakaba, unamjibu nini? Unatoka na bonge la sonyo, pumbavu, mnacheza cheza, ushamkosa Mungu. Hebu badili lugha zako, ndio kashaharibu yule. Usimporomoshe mitusi, sio aliyekosea tu, na wewe uliyetendewa baada ya kufanyiwa kosa, nini reaction yako? Unatokaje? Hata kama ulihamaki, lakini kuna mahala usifike. Usimlaani, usimtukane, usimchukie. Annasu maadinu kamaadini dhahabi walfidda. Watakiwa ujue hilo kwamba wanadamu, watu wapo sampuli sampuli, kama ilivyokuwa dhahabu na silva zinatofautiana, zote zitakuwa dhahabu, lakini dhahabu ya Tanzania sio ya India. Annasu maadinu kamaadini dhahabi walfidda. Pia ujue hivyo hivyo binadamu watafautiana, kila mmoja na tabia zake. Utaishi vipi na huyu mwenye tabia hizi? Utaishi vipi na yule mwenye tabia zile? Wote hao nenda nao. Makamu muraqaba. Na hilo ndiyo jibu la Bwana Mtume Muhammad alipokuwa akizungumzia makamu muraqaba. Thumma sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qailan mal ihsan, faqala al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Makamu muraqaba. Ukisikia ihsan, unapoingia katika ibada, kuwa serious katika ibada, kana kwamba yule unayemwabudu Allah sasa yuko mbele yako unamuona. Na kama utafikiria kuwa huoni, amini basi. Moja ya mawili, unapokuwa katika ibada, unapokuwa katika matendo, chukulia kuwa Mungu yuko mbele yako unamuona, na kama humuoni, chukulia kuwa yeye ananiona. Ndiyo aya ya 7 ya surati Al-Mujadila, maqamu muraqaba. Aya ya 7 surati Al-Mujadila, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu. Maqamu al-muraqaba. Istifhamu takriri hana maana, nataka majibu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah Muhammad, wajua, hakika unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua ma yakunu min najwa thalatha, yale yanayojiri, yote yanayojiri kwenye siri ya watu watatu. Au tunageuza unaifanya ma kuwa ni nafia, jumla inakuwa kasri alhabisa. Hapawezi kutokea siri ya watatu isipokuwa Allah atakuwa wanne katika watatu hao, na hapawezi kutokea siri ya watu watano ila Allah atakuwa wasita kati yao, na wala haiwezi kufanyika siri chini ya idadi tuliyoitaja, maana kisiri ya watu wawili ama mmoja, ama ikawa zaidi ya idadi tuliyotaja, kwa maana siri ya watu sita na kuendelea, isipokuwa Mwenyezi Mungu yupo tu. Makamu murakaba, makamu murakaba.
Maisha ya kumhudhurisha Mwenyezi Mungu, ya kuhisi mwanadamu Mungu yupo naye popote awapo, wakati wowote awapo. Pia imamu akapiga katika surati al-Hashri, maqamu muraqaba, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun, maqamu muraqaba, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kila mmoja hebu akae ajaribu kutafakari, kusafirisha akili, ni kitu gani katanguliza kwa ajili ya kesho yake. Makamu muraqaba. Je, imekutokea kama mwanadamu, imekutokea umekwenda kupiga rangi nyumba ya mtu, ukaondoka na kisado cha rangi, kuuliza imebakia, ukatulia peke yako baada ya kuuza kile kisado, nini kimekuja katika moyo wako na katika akili yako? Makamu muraqaba. Mungu kaja. Ukiona Mungu hajaja katika moyo wako na akili yako, ujue huna Mungu. Pambana, ongeza istighfar na tauba. Imekutokea bahati mbaya, mumekaa kwenye daladala, kuna mtu inachungulia 2000, da da da, ukachomoa 2000. Baada ya kufika kwako umetulia, ushampiga mwenzio kwenye daladala. Mungu alikuja kwenye akili yako, makamu muraqaba, alikuja Mungu au uliona ndio imeisha, kesho nafikiri inaweza ikatokea zali lingine. Makamu muraqaba, waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Matimbo anacheka. Ndio, hata wewe inatakiwa makamu muraqaba. Umekaa katika yusbi yako pale, kaja mtu anataka kununua kitanda, ukamwambia 200,000, ukamwambia hapana, hii 250,000 kitu mti huyo sio mpapaye huu, si mti gani, sio mti gani, wallahi mimi mwenyewe nimenunua 230,000 hapo, yani kama napata 120 tu. Ukamvuta vuta, kakubali, kaingia maji madogo, 250,000, wakati wajua ulinunua 120,000. Makamu muraqaba. Baada ya kuzoa pesa zako, Mungu kaja kwamba pale nimemuongopea kwamba nimenunua 230,000, kumbe 120. Makamu muraqaba. Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, ulisimama katika majukwaa kuwaambia watu mtafanya hiki, mtafanya hiki, mtafanya hiki, mtafanya. Watu wakakuamini kwa ufasaha wa maneno yako, wakakupa kura, ukaenda kula. Wakakupa kura, ukaenda kula. Baada ya kupiga msosi umeshiba, Mungu anakuja kwamba watu hawa niliwaongopea, nitawafanyia 1, 2, 3, au ndio imekwisha? Wajinga ndio waliwao. Makamu muraqaba, maisha ya kumweka Allah subhanahu wa ta'ala katika mzunguko wa maisha yetu. Lakini makamu muraqaba mpaka katika hali ya kawaida, unakwenda msikitini kuswali, unaamini sitasali hali nikiwa nimesimama alone, nitasimama na wenzangu. Angalia una siku ngapi hujaoga. Muweke Mungu mbele, utakwenda kukera wenzio. Muweke Mungu mbele, oga kwanza. Una muda gani hujapiga mswaki? Ile ami utakera watu, muweke Mungu mbele, piga mswaki. Yaani ni maisha, ni mfumo wa maisha. Makamu muraqaba aliyoleta Imam leo ni maisha. Leo, kwa sababu hatuna murakaba, Mungu hatumweki katika mzunguko wa maisha yetu, hatuna murakaba. Niliwahi kusema mara moja, watu wanagombea vichochoro. Wewe ulinunua eneo lako na huyu alinunua eneo lake. Billahi alaikum, wazee mko hapa, hivi inawezekana huyu aliponunua na huyu aliponunua hapa katikati haikuwa sehemu ya wote? Anasema mtu hapo ndo mwisho wako, kutoka hapo kuja huku kote kwangu. Kila mmoja muogope mwenyewe, amweke Mungu mbele. Hapa mwisho wangu kwenye ukuta wangu, tayib, kutoka hapa kuja huko kote kwako. Tulivyonunua hapa hakukuwa na kichochoro cha wazi.
Dhahiri mtu anajua mimi sasa hapa nafanya wizi na dhulumu. Watapelekana mahakamani, watadhalilishana, na bahati mbaya inaweza ikatokea wakarogana, kwa sababu ya kila mmoja kitu sio chake. Lakini bahati mbaya zaidi, huyu anayegombezwa kwa kulala kashapata, na anayegombania pa kulala kashapata. Hapa mnapogombania lengo mfanye nini? Kwa nini msiridhiane kama ni watu ambaye muna Mungu? Kwa nini msiridhiane kama kweli mna Mungu? Mimi pa kulala nishapata, wewe pa kulala. Basi tunaomba tuishi kwa amani, tuache haya mambo, tuangalie kesho yetu. Mzee wangu, na wewe ulikuwa kijana kama mimi jana, lakini juzi ulikuwa mtoto kama yule. Juzi ulikuwa mtoto, jana ukawa kijana kama mimi. Leo mzee Kasim sio yule mzee Kasim tunayemjua. Hivi unafikiria unakokwenda makamu muraqaba, unapora vya watu, unanyang'anya vya watu. Hebu muweke Mungu mbele. Kwa nini usikubali kutembea kama kinyonga, lakini uwe una uhakika wa kufika unakokwenda? Unaamua kukimbia kama nguruwe, matokeo yake unajipiga na akili ya kugeuza. Una nguruwe hajawahi kugeuza. Nguruwe akienda akijipiga pap, hageuki, anasonga kulia mpaka apate kona huku kushoto. Nguruwe hajawahi kugeuka. Wewe ni viumbe wakati mwingine vinavyoishi unatakiwa uangalie, alafu usome kitu pale. Siku moja nilisema, angalia nyoka hana mguu hata mmoja, anatembea. Jongoo ana miguu 400 na ukiukata mmoja atembei. 400 yote hii. Ukiukata mmoja tu wa jongoo, mchukue ukate mmoja, atembei tena. Lakini muangalie Alhabib Sayyiduna Kinyonga, tembea yake hana wasiwasi, kutoka hapa mpaka kwa mzee Kibasila atafika jioni. Anakwenda kwa mipango, ana sheki. Vijana wote wanaiga utembeaji, hakuna aliyewahi kuiga utembeaji wa Kinyonga. Hivyo hivyo, yani anadunda kama mara tatu, anapeleka mmoja mpaka anafika Kinyonga. Anatembea, hatembei? Anatembea, ndiyo mwendo wake, ana uhakika na aendako, hana pupa. Na sisi vijana tukiwaondoa wazee hawa, dunia ambayo tuliyokuwa nayo sisi hivi tunavyoiona, tukikaa na hawa wazee wakatwambia dunia yao, basi soma kwamba watoto wako, wajukuu wako watakuwa katika dunia ambayo imejaa ukafiri na unyama. Kama leo sisi vijana dunia yetu ndiyo hii, basi amini dunia ya watoto wetu sisi, wajukuu zetu sisi, itakuwa ngumu mno. Unaijengaje familia yako kuheshimu vya watu, kuogopa vitu vya watu, wasipore vya watu, wakakubali kuchelewa kufika, lakini akipata kiwe cha kwake. Makamu murakaba, fikiria hivi, kama naondoka duniani leo, nimeacha nyumba mbili na nyumba zote hakuna haki yangu, nimedhulumu vya watu. Nyumba zote zangu najiita za kwangu mbili, lakini katika nyumba zile hakuna ya kwangu hata moja. Mwenyewe wajijua ulidhulumu. Makamu murakaba, fikiria unakwenda kumwambia nini Mungu? A, lakini B, unawaacha watoto wako wanakuja kugombana kwenye mali ambayo wewe pia uliwaachia si ya kwako. Gomvi linaibuka sababu ya dhuluma yako. Pengine ungechuma cha halali wanao wasingegombana. Makamu murakaba. Kijana mwenzangu, hii pupa kwamba lazima na mimi niwe na nyumba, na mimi niwe na gari, na mimi niwe na maduka, hakikisha unakwenda kuchukua cha kwako, cha kwako.
Makamu murakaba. Laiti tungekuwa Mungu tunaye katika mzunguko wa maisha yetu, basi mpaka wasomi wasingefanyiana husda. Wasomi kufanyiana husda, kudhalilishana, kutukanana, hii ni natija kwamba Mungu hayupo kwenye mzunguko wa maisha yao. Kula hela za watu. Hata kwa mfano Mungu hapa anachomoa laini leo na kufa. Ehe. Nini kinafuata? Hakuna anayefikiria. Na ndiyo maana ukienda maskani leo utawakuta watu wanamjadili mtu fulani. Kesho ukienda utawakuta wale wale wanamjadili tena mtu mwingine. Kesho kutwa ukienda unawakuta wale wale wanamjadili mtu mwingine. Kila siku wao kazi yao kujadili watu, ni dalili watu hao. Na hayupo anayemwambia mwenzake, jamani, tunakokwenda mjue siko huko. Hayupo.
We mchawi. Watu wanapata tabu kufikiria watapataje riziki, wewe unakwenda kutengeneza vitu kuchukua pesa za watu. Mwanamke huyu laiti angeamua kufanya ukahaba, haya.
Filisika, kaamua usifanye tena biashara na kufanya ukahaba. Nani anahusika mbele ya Mungu kuendelea kwake na ukahaba kama sio wewe mtengeneza chuma ulete? Unakwenda kuchukua pesa za watu kwenye biashara. Mtu kahangaika, akaenda sijui Finka, akaenda wapi, kakopa, kaweka kiduka chake. Kiduka chenyewe kieleweki, duka magenge, dukani na nazi ipo humo humo, dukani na ndimu ipo humo humo, anaganga. Wewe unaenda kuweka kiboboro chako pale pa kinachukua chukua 2000 2,000 3,000 3. Matokeo yake kafilisika. Yule mtu akili imemfyatuka na madeni, anaamua kwenda kwenye pombe, anakuwa mwizi. Laiti ungekuwa na Mungu usingemfanyia haya huyu, kwa sababu itatokea siku utakwama, utakwenda kukopa pale, hata kusaidia unga wa kula. Muda umekimbia, hii saa 8, na wengine wana jambo lao, sio akasema unaye tumuelewe. Sina maana hiyo, yani nakusudia jambo lao, kila mmoja na shughuli yake. Mwingine kaacha biashara yake kaja hapa, ndio anachokusudia. Wanataka kuwahi akina Matingwa kwenye ofisi zao. Almuhimu jamani, hutuba ya leo yani ni hutuba haihitaji ushehe sana, ni hutuba inahitaji matumizi mazuri ya akili basi, haihitaji ushehe mwingi. Yani Sheikh Hussein katuletea maneno kwamba hebu tuishi tukiamini kila hatua, kila mahala, kila hali tupo na Mungu. Ndio ujumbe wa Sheikh Hussein. Tuishi hivyo, tupo na nani? Na Mungu. Heshimu wenzio, jali wenzio, thamini wenzio, thamini vitu vyao. Lakini kwa sababu ni makamu murakaba, hebu kila mtu ajitahidi kuondoa chuki kwa mwenzake. Maana kuna watu anakwambia mimi simpendi tu, kafanya basi tu mimi mwenzenu hata kanikalia kushoto yule simpendi tu, na huna sababu. Hili nalo pambana, makamu murakaba. Wapo watu wao, yule mimi mwenzenu aka hata akiswalisha aka naona amalize, tukiwezekana raka moja inatosha hiyo hiyo. Yaani ndo ampendi tu, hata kumjaribu hata kwanza, hata akisoma yenyewe hata inogi yeye juzu ama ajui, akisoma hata inogi yani ile chuki imekujaa. Wallahi hilo nalo mlilie Mwenyezi Mungu akuondolee katika moyo wako. Inawezekana unaishi nyumba moja na mtu hajakufanya chochote, lakini ibilisi amekukaa moyoni, humpendi. Jirani yako hajakufanya chochote, lakini humpendi. Imamu wako kama walivyokuwa maimamu zetu hawajakufanya chochote, humpendi. Ukifika unaanza nani katangulia yule, sio wengine wamemwona wapo wapi sijui, hapana, maisha yasiwe hivyo. Najumuisha. Lakini kwenye siasa msinielewe vibaya mkaniletea nzi. Siku hizi kuna lugha zao wadudu. Ukisikia wadudu askari ndio lugha za vijana. Msiniletee wadudu. Akasema anashambulia chama cha mimi ninachosema twendeni kama sisi Waislamu. Mimi simwambii kila mtu. Sisi Waislamu alafu tuna akili timamu. Twendeni kwenye chama au tuachane na vyama, tuangalie maisha yetu. Tusifatishe kashfa na matusi ya wanasiasa kwa maslahi yao, wakatuingiza katika mgao mkubwa wa kinchi. Mimi linaniuma kwa sababu nalikumbuka kipindi fulani familia yangu imechukua zaidi ya miaka 10 watu hawasalimiane, hawazikani. Familia yangu mimi Zanzibar, CUF na CCM ilitufikisha hapo wakati fulani Zanzibar, hawasalimiani. Na mimi nilikuwa huko huko, lakini alhamdulillah Mungu kanizindua. Mimi leo niseme taratibu, waliokuwa mbali wasisikie, mimi chama changu hela, hamna dini. Na kama sio hela, mimi nitaangalia mtu binafsi, siangalii chama chake. Yule anafaa nampa kura huyo huyo, siangalii yupo chama gani. Lakini jamii yetu, hebu tuwazoeshe watoto umakini. Leo anakuja mtu kuja kuomba kura, kapanda juu ya jukwaa, anakata viuno tu. Yaani wewe ndio tukupe ubunge ukata viuno kama yeye? Kuuliza imepigwa mziki kidogo, ngoja nichangamshe jukwaa. Si upige pushapu, uonekane wewe nganga, unakata kiuno. Sheikh Mziwanda anagombea udiwani, tumkaribishe kidogo aje kutoa sera, basi inawekwa chombo kule. Baba, unakwenda na miuno yako namna hii. Baba, she, bwana hapana hapana hapana. Tusipelekane hivyo. Wale wache wapige, lakini unaenda unagangamaa namna hii. Baba, baba, oh, unadunda tu. Sio baba na baba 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 baba. Haiwezekani. Na hakuna mahala pa kuambizana zaidi ya mahala kama hapa.
Anayekasirika akasirike. Muislamu hawezi kupanda jukwaani kwa sababu ya kura akaenda kukata viuno. Unajikashifu mwenyewe na unaikashifu dini yako. Hata hili ufikirii kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni muungwana, na kataja kiuno, kwa sababu hatuna Mungu. Basi ungekuwa na Mungu usingefanya ujinga ule. Huna Mungu. Lakini iwe itakavyokuwa, wewe, kwa sababu uchaguzi unakuja, na huku ndo nitasema sana, uchaguzi unakuja. Anayekwenda kugombea uwenyekiti, si udiwani, si ujumbe wa serikali ya mtaa, nenda, lakini cheo chako kisikupelekee kwenda kudharau watu na kudhalilisha wazee. Nenda kagombee, lakini fahamu we ni mwanadamu na unaoenda kuwaomba kura ni nani? Wanadamu, na katika hao kuna watu wazima. Nenda kwa adabu, Mungu atakubariki. Usije ukadhani cheo unachokiomba ukipewa ndio umepata utume, ukaenda kudharau watu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupewa cheo kidogo kama unachokitaka wewe. Mtume alipewa cheo cha dunia nzima kuwa ni mtume, lakini hakudharau watu, hakudhalilisha watu mtume. Na yeye ndo alikuwa na cheo kikubwa katika wanadamu kuliko yoyote, lakini alikitumia vizuri cheo chake. Tuondoe kashfa. Wenzetu wengine kuna maneno wanayatia kwa sababu hawana dini, au wanazo bali hawana miko. Lakini sisi Waislamu tuna dini na tuna nini? Miko kwenye dini yetu. Kwa hiyo tuangalie miko yetu katika dini. Wa tilka hududullah wa man yataadda hududallah faqad dhalama nafsa. Hadha wabillahi tawfiq. Tufanye dua ili tukaangalie ugali nyumbani tukafanya mambo mengine. A'udhu billahi minash shaitani rajim.